Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza kuhusu historia ya moja ya makabila makubwa kabisa na maarufu kabisa barani Afrika. Kabila hili si lingine bali ni kabila la Wazulu. Kabila la Wazulu ni moja ya makabila yanayojulikana sana barani Afrika na duniani kwa ujumla. Hii sasa inatokana na kabila hilo kuwa na historia kubwa kabisa katika bara la Afrika, hasa Afrika chini ya jangwa la Sahara. Kabila hili ni moja ya makabila yanayotokana na kabila kubwa la Nguni lililokuwa likiishi katika Afrika ya Kati. Nguni ni moja ya makundi makubwa katika lugha za Kibantu. Katika karne nyingi zilizopita, baadhi ya makundi ya Nguni walihamia Africa Kusini, ambako ndiko kabila hili la Kizulu lilipanuka na kuwa utawala mkubwa kabisa na kufanya historia kubwa katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Kabila hili sasa la Kizulu lina takriban ya jumla ya watu milioni 10 hadi milioni 11 mpaka sasa. Kabila hili linasifika kwa watu wake kuwa mashujaa katika vita, hasa chini ya mfalme wao aliyejulikana zaidi ulimwenguni ambaye aliitwa Shaka. Kimsingi huwezi elezea historia ya Afrika, Afrika ya Kusini au kusini mwa bara la Afrika bila kutaja kabila la Kizulu na Chaka aliyekuwa kiongozi wa kabila hilo. Kabila hili lilikuwa katika jimbo la KwaZulu Natal ambapo ndipo yalikuwa makao makuu ya kabila hilo, na wao kabila yao sasa ya Kizulu waliita kwa jina la isiZulu. Wazulu walikuwa ni wakulima kimsingi, lakini pia walikuwa ni wafugaji wakifuga makundi makubwa ya ng'ombe. Wazulu walikuwa ni moja ya koo ndogo ndogo katika chini ya makabila ya Nguni. Yani Nguni ilikuwa ni kabila kubwa au kundi kubwa ambalo ndani yake kulikuwa na makabila madogo madogo. Na hili kabila sasa lilikuwa chini ya chief aliyekuwa anaitwa Senzangakona ambaye ilikuwa ni baba yake Chaka. Lakini baada ya Chaka sasa kuja kuchukua utawala, alipanua miliki yake na baadaye akawa ameteka falme nyingi sana zikawa chini ya utawala wake. Kwa hiyo akafanya kabila la Kizulu kuwa ni moja ya makabila makubwa kabisa katika historia ya bara la Afrika. Watu hawa walikuwa na ndoa za mitara na watoto wa kiume wa mke, mtoto wa kiume wa mke wa kwanza, yani mtoto wa kiume mkubwa wa mke wa kwanza ndiye aliyekuwa mrithi wa kiti cha ufalme. Kwa hiyo baada ya baba yake Shaka kuwa amekufa, basi Chaka aliweza kurithi kiti cha ufalme wa baba yake aliyekuwa akiitwa Senzangakona, na mama yake Chaka aliitwa Nandi. Mavazi ya kabila hili yalitofautiana kulingana na wakati na matukio na aina ya watu. Kwa mfano, wanawake walivaa kwa namna iliyowatambulisha kwamba huyu hajaolewa, huyu ameolewa na huyu ameposwa. Lakini pia hata wanaume walivaa, kulikuwa na namna ya uvaaji ikionyesha kwamba huyu ni chifu au huyu ni mfalme. Pia ilionyesha kwamba huyu ni kijana mdogo na huyu ni mtu mzima na huyu pia ni mpiganaji. Kwa hiyo mavazi pia yaliweza kuwatofautisha kulingana na hali yao katika jamii, au wadhifa au muonekano au namna wao walivyo katika jamii. Na wasichana wengi ambao walikuwa bado hawajaolewa waliacha vifua vyao wazi. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba hawa wasichana hawajaolewa. Nyumba zao zilijengwa kwa miti na nyasi na udongo. Zilikuwa ni nyumba ndogo ndogo za kawaida tu, lakini pia nyumba zingine zilijengwa kwa mduara, na fence ikawa ikajengwa ikawa inazunguka nyumba hizo kwa ajili ya ulinzi pamoja na kulinda hiyo mifugo yao. Kabila hili lilikuwa na ngoma asilia kama ilivyo makabila mengine katika dunia yetu sehemu tofauti tofauti, na wao walikuwa na ngoma yao ya asili. Kwa hiyo kabila hili lilikuwa na ngoma zao za jadi ambazo zilifanyika katika vipindi maalum, kama vile kipindi cha mavuno, kipindi cha harusi, kipindi cha matambiko na kadhalika. Ngoma yao mashuhuri kabisa inaitwa Indlamu.
Ngoma hii huchezwa kwa kunyanyua miguu juu na kushusha chini kwa nguvu. Kwa hiyo ilichezwa na wanaume pamoja na wanawake. Lakini kwa mtu ambaye huwa hupati chakula ukashiba au we mzee wa chipsi na chai na mandazi, hii ngoma kwa kweli huwezi ukaicheza hata kwa dakika mbili. Wazulu pia walikuwa na imani pamoja na dawa zao za asili ambazo wao walizitumia. Kwa hiyo Wazulu walikuwa wakiamini mizimu yao. Mizimu hii inaitwa Amalozi au Abafans. Pia Wazulu waliamini katika Mungu mmoja waliyemwita kwa jina la Umwelivangi, au wengine waliita Umveligangi. Maana yake ni kwamba aliyekuwepo tangu mwanzo. Kwa hiyo Wazulu wanaamini katika Mungu mmoja na mahusiano, na kwamba huyo Mungu alikuwa na mahusiano ya kiroho na wafu, yani na watu waliokufa, ambayo sasa mahusiano hayo yalikuja pia kwa watu wanaoishi, kwa manufaa ya watu wanaoishi, kwa sababu kulikuwa na mahusiano ya kiroho ya mizimu pamoja na Mungu na watu wanaoishi. Watu hawa walitumia pia dawa zao za asili toka katika mazingira yao, na walihudumiwa na waganga wao wa jadi ambao walikuwa na uwezo wa kuwasiliana na roho za watu waliokufa pamoja na miungu. Kwa hiyo hawa walikuwa ndio ni manabii wao ambao walijaribu kuwaonesha ni nini kitatokea, ni nini kimetokea. Kwa hiyo waliishi kwa namna hiyo ya kuamini katika mfumo wao wa imani. Na wao Wazulu huamini katika Ubuntu. Wanasema Ubuntu ni ubinadamu, maana kwamba mtu mwenye ubinadamu basi huyo mtu alikuwa ana sifa ya kuwa ni mtu bora na anayefaa katika jamii. Chakula chao kikuu kilikuwa ni Wazulu hawa, chakula chao kikuu kilikuwa ni mahindi, uji, maharage, maboga, maziwa na vyakula vingi vya mchanganyiko vya kiasili ambavyo jamii nyingi huwa zinakuwa nazo na vyakula vya namna hiyo hasa katika bara la Afrika. Mfumo wao wa ulinzi ulikuwa ni mfumo bora kabisa, hasa kipindi cha Shaka na kuendelea baada ya kuwa Shaka ameanzisha mfumo huo. Wazulu walikuwa ni wapiganaji bora kabisa na wenye nguvu na wenye ari ya vita ambao walikuwa wamefundishwa vizuri kabisa chini ya mfalme wao wa kwanza aliyeitwa Mfalme Shaka. Kimsingi wapiganaji wa Kizulu walitumia fimbo pamoja na mkuki pamoja na ngao, lakini pia walitumia bunduki walizozipata kwa njia ya biashara. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kutumia silaha za aina nyingi. Wazulu walikuwa ni mashujaa wakubwa kabisa katika vita, hasa katika karne ya 19 walipowashinda Waingereza katika vita. Waingereza wakati walijaribu kuivamia nchi ya Africa Kusini na hasa ufalme wa Wazulu, lakini Waingereza walipigwa vibaya sana na Wazulu. Lakini pia Wazulu waliwashinda majirani zao na kuwafukuza kabisa katika maeneo yao ya makazi, na vita hii sasa ikaenea kwa sababu wale waliofukuzwa katika maeneo yao na wao walikimbia wakaenda tena kujaribu kupigana na watu wengine wanyang'anye maeneo. Kwa hiyo bara la Africa Kusini lilitapakaa mauaji makubwa kabisa, na inasemekana takriban watu milioni 1 hadi milioni 2 walikufa katika vita hii, na hii vita iliitwa Mfecane au Difekane, na ndio hadi sasa tunaona Wangoni waliofika katika nchi ya Tanzania ni hawa ni mmoja wa watu tu ambao walikuwa wakikimbia vita hiyo baada ya kuwa imechachamaa sana chini ya Mfalme Shaka akiwa anawaongoza kabila lake la Kizulu. Vita vya Mfecane vilikuwa kati ya mwaka 1815 hadi 1840, ambao vilijumuisha makabila mengi kama Makololo, Matebele, Mfengu na makabila mengine mengi ambayo kwa kweli vita hii iliathiri. Katika karne ya 19 ufalme wa Kizulu ulitokea kuwa ufalme mkubwa sana na wenye nguvu sana kiasi kwamba uliweza kujulikana sehemu nyingi sana duniani.
Aliposhika madaraka tu kuanzia mwaka 1816 mpaka ilipotimu 1828, Shaka alipanua miliki yake, kwani aliwashinda wafalme wengi kabisa waliokuwa majirani zake, kwa sababu ya alibuni mbinu ya kutumia mikuki pamoja na ngao ambazo mbinu hizi majirani zake na waliokuwa wafalme za jirani hawakuwa na mbinu hiyo. Kwa hiyo yeye alikuwa akiwafuata wakirusha mishale yao, anakinga, wanarusha mishale, baadaye wakishaishiwa mishale basi waliwavamia na kuwaua. Kwa hiyo kwa mbinu hii Shaka alijikuta kwamba anashinda vita vingi akiwa pamoja na kabila lake la Wazulu. Shaka alikuwa sasa wakati wake alikuwa akimiliki jeshi kubwa kabisa. Alikuwa na wanajeshi 60,000 waliokuwa tayari kupigana wakati wowote. Kwa hiyo ilikuwa ni jeshi kubwa sana wakati huo, kiasi kwamba ingekuwa si rahisi kwa mtu mwingine wa kawaida kuweza kumshinda vita, kwani muda wowote akiguswa alikuwa na uwezo wa kupigana. Kutokana na historia hii kubwa basi Wazulu wa Africa Kusini hawa leo husherekea hadi leo sasa sikukuu ya kabila lao, wakikumbuka vita waliopigana, namna ufalme wao ulivyokuwa mkubwa, walivyo mwanzilishi wao Mfalme Shaka alivyoanzisha huo ufalme wao, na wao husherekea kila mwaka mwezi wa 9, na sherehe hizi sasa hupambwa na nyimbo, ngoma, mavazi ya kabila lao, na hufanyika katika sehemu inayoaminika kwamba kuna kaburi la mfalme wao mwanzilishi aitwaye Shaka, na eneo la kaburi hilo linaitwa KwaDukuza. Huko Afrika ya Kusini sasa kumekuweko na makumbusho makubwa sana ambayo yanaelezea historia, utamaduni, vyakula na kila kitu, na ufalme wa Zulu ambao yametengenezwa huko. Ni moja ya makumbusho makubwa sana ambayo yanavutia sana mtu ukifika huko. Asanteni sana na karibuni tena katika channel yetu ya Elimika Sasa. Tusisahau kujifunza mambo yetu ya Afrika, tusijifunze tu mambo ya Ulaya, Asia, hapana. Tujifunze pia na mambo ya bara letu, tuipende bara letu, tuipende Afrika, tuipende, tuwapende watu wetu. Karibuni, msisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengi wajiunge na channel yetu hii ili tujifunze zaidi. Asanteni sana.